Na mimi nikaenda mahali kwa nani wangu,
Kujikuna.
Kwa nani?
Kwa nani?
akanipea kitu kwa mchawi wangu,
Kwa hivyo unataka
Alikupea nini?
akanipea kitu
wachawi.
Tulie.
nimweke kwa masikio.
Toa hizo vitu.
Kitu gani hiyo?
Kuna kitu nilimwekea kwa masikio.
Oh, hizi ndio hizo.
Alikuwa amepatiwa hizi pete.
Hata wewe toa zako.
Ati ni nini ulipewa? Ni nini ulipewa?
Nilimpewa kitu nikamwekea kwa masikio.
Siku gani hiyo?
Ndio I confuse Jonte.
Ndio maana.
Afanye nini? Hi, my good people. Hope you're doing amazing. First of all, is to thank you all for your support, for your love. I love you so much, guys. Make sure you subscribe, you share, you like. You know, the more you like the video, the more the video itarecomendiwa. So make sure you do all those things. And if you're new here, una watch kama huja subscribe, make sure you subscribe, guys. So guys, tuko hapa na nakwambia sola inatumulika siwache, na tumevaa nguo za black lakini hatuwezi zitoa juu. Hey, ni kubaya. So guys, niko hapa naendelea na kesi ya Jonte na tumeamua tu settle down. Juu hakuna venye tunaweza endelea kufight. Na wacha nikwambie, before hii kesi ishe nitakuwa nimeona makuu. Nitakuwa nimeona mambo mengi. Eish. Anyway, ni mimi nilijitakia kufanya hii kazi na lazima nisaidie kila mtu anataka help yetu. So if unataka help yetu, kuna namba iko hapo hivyo chini. Make sure you call that number and tutaongea na nitakusikiza. Nitakusaidia mahali nitaweza. So guys, starting on my left, nataka jiintroduce alafu tuendelee.
Mi naitwa Mama Jonte.
Na Jonte ndiye huyu.
Huyu ni my mom na mimi ni John tena, najua mnanijua. Ndio tunaendelea kufuatilia story yetu tujue mahali itatufikisha. Na najua tutasaidika sasa mahali tumefika.
Lazima usaidike. Ukiona this gentleman here, not men, gentleman here. Jua kila kitu itakuwa sawa. So hadi watu wametulia because wanamjua. Walimuona last time. Sasa hizi nataka wayap wakituchukua wakituwekanga kwa fence tuone. So daktari, niko salama.
Jambo kwenu, unaendeleaje?
Naendelea vizuri na nimeshukuru umefika.
Naam, na nakuwa nimepotea njia, lakini nimepata, lakini lazima nije nikusaidie.
Okay, asante sana. Na nashukuru cause hata niite daktari saa ngapi? Nimuite masaa gani? Nikimwambia niko na shida, hukuja haraka na hufika. Pole kwa kupotea na asante sana.
Auntie Ashi.
Mi ndio Shi, hii ni familia yangu.
Gani hiyo? Hebu.
Sio wote, huyu ni mama, huyu ni auntie, huyu ni bwana.
Oh.
Bwana ya nani?
Mimi si mama yako.
Jaribu kututaja.
So guys, tulikuwa na hii kesi ya Jonte. Hii kesi imekuwa nzito but nikiwa na daktari, nikiwa na nyinyi fans, everything will be okay, everything will be possible. Yeah, and nimewambia watulie juu ameniambia wataki kuenda. Nimeambia Auntie Ashi vizuri juu amekuwa disrespectful. Toka uende utuache tuongee vizuri na Shi. Amekataa, amesema anataka kuona daktari wangu wa matakataka, na daktari wangu wa matakataka ndo huyu hapa.
Namuona. Kwani atanifanyia yeye?
Unamuona? Oh.
Bado uko na kiburi tu.
Mi hata sitaki kwanza daktari akuongeleshe juu the moment daktari wangu ajuangi kukupea onyo. Anakupanisha hapo hapo mnamalizana. So sitaki, nakuhurumia lakini.
Mi usinihurumie.
Uko sawa?
Niko sawa.
Umejikinga? Okay, ni sawa basi. So guys, Mama Jonte, nilikuwa nimekuambia nitakuitia mtu mwenye alisaidia kijana wako wakati alikuwa ako na shida ya miguu.
Mchawi.
Ndo huyu hapa.
Site daktari mchawi.
Huyu ndo alimsaidia na nashukuru
Mchawi.
Huyu ni daktari.
sana amefika, mumepatana na yeye. Unaweza mwambia kitu moja mbili, aidha umshukuru juu najua hapo hadi hapo mbele bado ataendelea kukusaidia.
Ushukuru mchawi.
Daktari, habari yako?
Naam, mzuri Mama Jonte.
Acha nikuwekee hii daktari ndio usikike vizuri. Sasa nimesaidia nje. Ndani. Ongea tu daktari, haina shida.
Mambo Mama Jonte.
Mimi niko salama. Ni sisi tumekuita hapa juu ulinisaidia huyu mtoto wangu alikuwa kiwete kabisa.
Naam, naam.
Mtoto wangu hakuwa anatembea, na saa hii daktari unamuona vizuri, mtoto wangu anatembea na hakuna kitu mtoto wangu hawezi jifanyia, anajifanyia kila kitu.
Daktari, asante.
Sasa tumekuita hapa tukitaka utusaidie kwa njia ingine.
Endeleeni kuongea.
Hawa watu hawa huyu anti ya Shi na Shi mwenyewe wamekataa kurudisha mali ya kijana wangu. Sasa nimewaomba, nikawaomba, nikanyenyekea, Nikawaambia warudishe mali ya mtoto wangu, wamekataa kabisa, kiburi imejaa hapa, wametupiga,
Na bado wako na kiburi.
Kiburi gani?
hawataki kusikia kitu.
Na bado tutawapiga.
Nimeona daktari ukuje
Bado tutawapiga.
Tayari unaona, unajionea.
unisaidie.
Daktari nataka umuone.
Vile ulinisaidia, nataka unisaidie tu hivyo.
Ona tu vile ana behave.
Mali tumefika na hawa watu, mi nataka tu mali ya mtoto wangu irudi, na nataka sasa, ndio maana uko hapa, ndio nataka utusaidie.
Kuna mahali tuko nayo. Hakuna mahali tuko nayo.
Guys, huyu ni mama ya Jonte. Nataka like huyu anaongea nini mbele ya daktari?
Na unyamaze my mama akiongea.
Ah, kwenda wewe ndo unaongelesha. Wewe ndo unaongelesha.
Nyamaza wewe, nyamaza wewe.
Daktari alisema anatoboa siri, mimi ndio nangoja.
Wewe ndo unaongelesha. Eh.
So daktari tulikuwa tumeongea na yeye kuhusu kesi ya Jonte na daktari ametuambia, alikuwa ameniambia kuna mambo mazito kuwahusu.
Sitaki kuongea mingi, mimi sitaki kuongea mingi.
Na mimi I don't understand why you guys don't want to
Nazigoja.
Mama Jonte.
be loyal.
Mimi nazigoja hizo siri.
Mama Jonte,
Sasa mimi naziongoja.
Yes, daktari.
Vitu zote mnatuficha.
nitakusaidia. Waswahili walisema nguvu za giza ziushie ukingoni.
Za uchawi.
Ukweli. Nisaidie daktari, nisaidie.
Na mimi ndio nilisaidia
Huwezi
Najua
kijana wako.
jisaidia, labda
ulinisaidia.
Wacha kushika mamangu wewe.
usaidiwe na mchawi wewe.
Wacha daktari
Tutulie.
Kwani huwezi jisaidia wewe
atusaidie.
Sasa atoboe siri, mimi nangoja hizo siri.
mwenyewe?
Na usiwaambie ati hapa
Siwachilie siri kwenda
Nataka daktari
anyamaze.
huko.
anisaidie. Daktari
Mbona ako na wasiwasi?
Wewe unaongelesha.
alinisaidia mtoto wangu
Ngoja
Mbona ako na
akatembea.
Hebu
anajua mingi,
wasiwasi?
tulieni.
acha tu.
Mi daktari akiwa mi sipendangi watu wakibishana cause najuanga mi venye daktari huwa akapendi kelele, so mtulie.
Mbona ako na wasiwasi? Leo huyo atakipata.
Nikipata saa hii.
Daktari,
Naam,
Hiyo kiburi leo inaisha.
nataka unisaidie vile ulinisaidia na najua utanisaidia.
Hiyo kiburi leo itaisha.
nitakusaidia. Auntie Ashi amekuwa na mambo baya sana. Amekuwa amejichanganya na uchawi huyu mwanamke.
Na tu ndio maana
Wewe ndio ulimpelekanga.
Najua.
anajisikia hivyo.
Si hata wewe ukuje nikupeleke huko.
Nasikia daktari, jisikililie.
Kuja nikupeleke huko.
Wacha tusikie, wacha tusikie. Hebu endelea. Hebu acha nisimame hapa ndo hizo mikono unirushe unipige uone daktari venye atakutandika saa hii.
Daktari ongea.
Amekuwa na mwenendo mbaya sana kwenda kwa uchawi, kutumia kuitisha nguvu.
Na hizi nguvu anaendea ni za kufanya nini?
Huyu hizi nguvu anaendea ni za kuchanganya Jonte, alafu akienda kwa uchawi anapatiwa mawaidha.
He?
Kama gani hiyo?
Mama unasikia?
Nasikia.
Ni uongo.
Unamwona ako na kiburi na asikii na ni mtundu sana. Lakini alichoendea kwa huo mganga wake itazaliwa na atanyonyesha.
Umesikia? Utakizaa na ukinyonyesha.
Nisaidie daktari.
Haina shida.
Ukizaa gunia
Hizo ni uongo.
Haina shida.
utaizaa hiyo gunia na uinyonyeshe.
Sawa sana, iongoja.
Nguvu zake za sakafuni zitaishia ukingoni leo.
Iongoja.
Leo ni leo.
Amekuwa
Okay, walikuwa napewa mawaidha gani huko?
Semai kesho ni muongo.
mawaidha walikuwa wanapatiwa, walipatiwa pete.
Pete tena.
Hizi daktari, hizi pete tu.
Na hizi pete
Hebu wacha daktari tuongee.
Ako na pete na akipatiwa anaambiwa apelekee shi. Unapata akiwa na pete hadi shi anapata. Ako na pete ingine
So wote wawili wako nazo? Ziko wapi tuzione?
Hakuna pete tuko nazo sisi.
Pete gani?
ziko kwa mikono zao za kushoto.
Hata mimi ndo nashindwa pete gani?
Hii ndio aliniletea mzuri hivi.
Eh, mimi ndo nilimletea.
Iko wapi? Iko wapi yako?
Si unaona?
Si ndio hii?
Daktari alikuwa ashaona hizi vitu.
Ndio hii.
Ndio hizi.
Alafu
hizi ndio zinatuchanganya huku kumbe.
wamepatiwa kidude ingine ya mapua.
Wachawi.
Tulia, hebu
Wacha daktari aongee.
Iko sawa.
kuna mambo.
Daktari ongea.
Wamepatiwa kidude ingine wameweka kwa mapua.
Ndio hizi.
Ndio hizi hata zinaonekana.
Vitu za urembo daktari, hadi nyinyi kwani hamwezi ona anadanganya?
Hizi ni za urembo. Hizi ni za urembo.
Wanajifanya ni urembo kumbe ni za
Ah, hii ni urembo
Hamwoni hadi daktari
kutupumbwaza.
tena.
anadanganya.
Wewe daktari, wewe unadanganya
Mama unaona, mbona mamangu hajaweka?
Mbona mi sina hizo vitu?
wewe. Wewe unadanganya wewe.
Mbona mamangu hajaweka?
Mama
Daktari unaambia hivyo.
Mbona influencer wetu hana?
Anadanganya, danganya nini wewe
Mbona nyi
Auntie Ashi akuwe na
daktari?
wawili ndio mko nazo?
heshima.
Tutoboe tutoshane.
Ai.
Mbona mi sina?
Tutoboe tutoshane.
Pia utoboe.
Alafu daktari.
Chawi yenyu leo inafika mwisho.
Alafu
Tulia kijana wangu.
alikuwa amepatiwa tena nguvu,
Acha
Natulia nini?
Tulia.
Kwenda huko.
nitulie mama.
nguvu ambayo alikuwa amepatiwa kwa masikio, akuje apee Jonte, ndio Jonte arudi kiwete. Lakini kitu moja ajui, kitamuramba na Jonte nilikuwa nimemzingira, hawezi.
Sasa hii maneno gani?
Tarudi hiyo kiwete.
Guys, unakumbuka huyu mama last time alikuja akaniambia nitafanya huyo Jonte arudi kiwete venye alikuwa, kumbe daktari alikuwa shaona kitambo.
Eh.
Kwa nimekingwa mimi,
Hizo nguvu zako zote zinaisha.
Nilikuwa unakingwa nini?
nilishakingwa.
Nilikuwa nimekinga Jonte,
Nguvu zako haziwezi.
Zako hizi.
Haya, usiogope, wacha akuguze tuone ukikuwa si uko na nguvu, mguze.
alikuwa amepatiwa mawaidha amrudishe kiwete.
Guza.
Mguze akwe.
Tunamguza tu na hii pete yangu na atarudi kiwete
Auntie, hebu tulie
Mbona asifanyi
huyu.
Wapi?
kazi?
Kwenda huko.
powers za huyu daktari wao.
Wapi? Mbona ndio inatembea?
Mchawi wenu, acha
Acha tuone powers.
Mbona ndio inatembea?
tuone powers za daktari wenu.
Acha tuone powers.
Hizo power zenyu mlikuwa mmetumia kuchukua mali yangu itarudi sasa.
Acha tuzione.
Acha tuone powers.
Acha tuzione.
Mlitumia powers kuchukua mali yangu.
Hakuna kitu anajua. Mimi nangoja hadi hizo siri. Mimi siri hadi sizioni.
Kwani hata tunamuogopa, hatumuogopi pia yeye.
So hiyo si kitu kubwa.
Sawa.
Hiyo si big
Hatumuogopi.
Sawa.
deal.
Queen, Jonte nilikuwa nimemkinga.
For sure, daktari.
Sasa hiyo mawaidha alikuwa amepewa amrudishe kiwete hawezi. Na kitu ingine, Shi alikuwa
Endelea kudanganya bana. Endelea
Ai.
Wewe usiguze
kudanganya.
Wewe unaguza.
daktari, na ukimguza tena nitakupiga wewe mama.
Endelea kudanganya.
anti ya Shi kuwa na heshima, kwa sababu Waswahili walisema heshima si utumwa.
Auntie, hebu tulia tusikize uongo.
Ukweli.
Ana heshima huyu.
Siwezi tulia ukidanganya.
Ana hata vile anaongelesha my mama hapa. Ana heshima.
Kwenda. Wewe ndio anaongelesha wewe.
Unaona daktari?
Huyu mama tutamfanyia nini?
Huyu mama sijui ni nini. Alimetupiwa nguvu za vita
Daktari. Huyu mama anapenda vita na kuvuruga watu.
na kufuruga watu.
Naweza warushia hata hii maji. Hii maji naweza warushia hii.
Turushie.
Naweza
Turushie.
Turushie.
warushia nyinyi wote.
Gai mami, usinirushie lakini.
Usiturushie maji daktari.
Sasa daktari ni nini
Tulia, weka chini.
Daktari tusaidie.
wanafanya?
Hebu weka chini, kuja hapa tusikize uongo.
Naweza warushia hiyo maji waoshe nyinyi.
Daktari unaona?
Tuanze kuambia huku umechizi.
Kai.
Kwani daktari ameanza kurukwa na kichwa huyu.
Na kitu kadogo anaanza kusema huku tunachizi.
Mbona like ako na hiyo kiburi hadi anataka kutumwagia maji, anataka kutumwagia maji daktari akiwa.
Hizo mauchawi.
Queen,
Niambie niko na uchawi na wewe.
nimevumilia.
Na inaishia
Jaribu kushika mamangu.
Tutulie,
hapa.
Unaona?
tusikize huyu.
Queen, nimevumilia sana huyu anti ya Shi. Acha nimwadhibu.
Ndio hiyo, ndio hiyo sasa.
Auntie,
Ndio hiyo.
Hey, kiburi nilikwambia kiburi itaisha.
Ndio hiyo, kiburi itaisha.
Sisi hata tulikuwa na wasiwasi.
Itaisha yote.
Tulikuwa na wasiwasi.
ni nini umefanya
Tulikuwa
Hatukuwa na wasiwasi sisi.
anti yangu?
Hata wewe
Nilikwambia mrudishe mali ya watoto wangu, mtoto wangu mmekataa.
ndio hii sasa.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hii.
Daktari fanya kazi.
Mimi hata sikuwa na wasiwasi. Nilikuwa najua itafika hapa.
Mlete kila kitu ya mtoto wangu.
Ndo hawa.
Wache wapate hivyo.
Ndio hiyo.
Si ulikuwa tumwagia maji.
Jikune kabisa.
Eh? Wacha nao, wacha kwanza tuwaache hivyo.
Wache wasirako kwanza.
Ah. Kiburi itaisha.
Hiyo kiburi yenyu itaisha.
Kiburi itaisha. Kiburi itaisha.
Niwaambie ukweli.
Kiburi itaisha.
Ongea.
Niwaambie ukweli.
Director unaona
Ongea.
Ile siku yenye Shi alikuwa ameenda.
wapi?
Sema ukweli yote.
Alikuwa ameenda wapi?
Kuna kwenye alikuwa ameenda.
Tuambie sisi tumetafuta daktari.
Teremka kujikuna.
Na mimi nikaenda mahali kwa nani wangu.
Kwa nani?
Kwa nani?
Akanipea kitu kwa mchawi wangu.
Kwa hivyo unataka
Alikupea nini?
Akanipea kitu nimweke kwa
wachawi.
Shika toa hizo vitu.
masikio.
Kitu gani hiyo?
Kuna kitu nilimwekea kwa masikio.
Oh, hizi ndio hizo.
walikuwa wamepatiwa hizi pete.
Hata wewe toa zako.
Ati ni nini ulipewa? Ni nini ulipewa?
Nilimpea kitu nikamwekea kwa masikio.
Siku gani hiyo?
Ndio a confuse Jonte.
Ndio maana.
Afanye nini? Mnadhani mtaweza Jonte? Kuna nguvu ya kumweza? Sasa hadi saizi simjiponye.
Na simuache kujikuna.
Queen, Queen, leta pete.
Peana
Toa pete.
Mama ndio hii sasa.
pete.
Ah,
Usiguse daktari.
Ndio hii.
achilia daktari.
Jikune.
Kuna kusaidiwa.
So
Kila kitu mkiambiwa mnadhaningi tu ni mchezo.
Kuna kusaidiwa.
kujeni tukae hapa tuongee. Wacha tuwaache hapo wajikuna kune.
Jikuneni.
Yaani utaumia miguu hadi anakaa red kwa miguu. So daktari,
Leo ni leo.
wamekupa pete? Okay, so zimeisha nguvu.
Bado anti ya Shi bado ako na pete.
Akona pete hiyo ataitoa.
Acha
Ama ndo maana anasema ako na nguvu ya
Chukua daktari. Chukua pete.
Leo ni leo. Nimefurahia sana mimi daktari.
daktari.
Asante, kazi mzuri daktari.
Daktari uishi milele.
Unaweza tuambia mambo ya najua hadi atishia alikuja akicomplain akisema kwa nyumba yake kumejaa kunguni. Daktari, rudi nyuma ndo waonekana wakijikuna. Daktari.
Simama hapa.
Daktari. Kai.
Leo ni leo.
Hata mjiweke nini? Hakuna kitu itawasaidia.
Kumbe hadi ulikuwa unajua utajikuna tu ukakuja ujisaidie na tu maji.
Tusaidieni, tusaidieni.
Hakuna
Daktari,
Kuna kusaidiwa.
kusaidia.
kuna mambo Shia alikuja akatuambia kwamba kwa nyumba yake kulikuwa kumejaa kunguni.
Kwa ni ukweli. Kunguni zilikuwa ni mimi nilikuwa nimezituma.
Oh, na akatuambia ameshauza hiyo nyumba.
Hiyo nyumba hajauza.
Hivyo anatudanganya.
Kwa hivyo atudanganya.
Nilikuwa nimemtumia Kunguni, lakini nyumba hajauza.
Eh.
Kutoka hapo tena shi kupitia pesa za Jonte zenye Jonte hajui, hizo pesa zingine ametumia vibaya.
Ametumia aje?
Ameenda akabuy mansion ingine which ni kwa very prime area, iko kwa prime area, sio hiyo mansion ya bei kali.
Msichana mrembo kama wewe jikune.
Alafu akaongeza gari ingine.
Jikune usijaribu.
Usishike daktari.
Usishike daktari, mwachilie.
Usishike daktari. Daktari mkemea aende huko. Rudishe huko.
Rudishe huko daktari.
Kwani ndaadhibu huyu tena?
Wasituambukize kujikuna.
Mwache tu ajikune. Usiguze daktari, mwache. Alafu daktari, vitu zingine ni gani hizo?
Si tuko na furaha. Leo ni leo. Leo ni siku yenyu. Mmetutesa siku mingi.
Vitu gani nyingine?
Mumetutesa, mumetutesa sana.
Mmetutesa siku mingi. Mmetutesa siku mingi.
Usijaribu, usitukaribie sisi.
Wamekuwa wazimu.
Usitukaribie.
Wamekuwa wazimu.
Daktari.
Wacha wakuwe wazimu.
Wamekuwa wazimu.
Daktari.
Wamekuwa wazimu.
Daktari.
Wasitushike hawa.
Acha tusaidieni.
Hakuna kusaidiwa.
Hakuna. Mimi siwasaidii.
Hakuna kusaidiwa.
Kaa huko ajikune peke yako.
Wacha wajikune.
Tusaidie.
Jikuneni mpaka na viatu zenyu.
Rudi huko. Rudi huko.
Daktari, kuja tuelezee kuhusu mali.
Daktari ashindwe.
Ai, daktari tusaidie.
Hakuna kusaidiwa.
Kaa huko.
Tuelezee kuhusu mali hiyo yenye unasema imefichwa ni gani hiyo?
Mashine nimekwambia ameficha mali mansion ambayo iko pali pa bei kali sana na gari ingine ameficha iko huko pande ya Kileleshwa. Yeah.
Wa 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 wa. Na ujue tukienda kwa nyumba yake kuna gari tuliacha hapo chini. So kwani gari ni ngapi?
Ako na gari mbili sasa, moja ni hiyo ambayo inafanya Uber na ingine yenye alinunua na pesa za Jonte, lakini Jonte hiyo hakujua.
Oh.
Kwa hivyo kuna mali ingine.
Ako na mali ingine Kileleshwa na gari.
So tutazipata.
Na mtazipata. Na pia mtoto wako.
Na mtoto anaendeleaje?
Achilia daktari wewe.
Wachana daktari.
Achana na daktari wewe.
Enda ujikune, jikune.
Enda wacha ashike anti yake. Si ulipelekwa na anti yako?
Shika anti yako, anti yako ndiye mwenye hiyo maneno yote.
Ambia anti yako akusaidie. Ambia anti yako akusaidie.
Daktari.
Mtoto ako. Na mtoto tutamwendea bado na ako salama.
Ako salama.
Yeah, mtoto ako.
Madhe. Hadi madhe ameshafurahia. Anaona watu tu kwa wanajikuna.
Mama Jonte.
Mimi sasa nilikuwa nataka hivyo sasa.
Mama Jonte.
Huyu msichana ameshikana na sister na huyu anti yake, wametukoroga, wametukoroga, wametukoroga. Sasa nataka mali ya mtoto wangu irudi. Na daktari najua, asante sana daktari, na uishi milele.
Nakusaidia. Na hata
Na unirudishie hizo vitu mpaka nizipate kwa huyu kijana wangu azipate kwa mikono yake.
pia mtoto wako, mjukuu wako.
Na sasa kitu ya kwanza mimi kitu yenye niko na huzuni nayo ni mjukuu wangu. Wamekataa kuniletea mpaka huyo mjukuu wangu hata nimuone na hii macho yangu, wamekataa kabisa.
Na kuhakikishia mjukuu wako ako na ako salama.
Sasa daktari nataka arudi. Amen.
Tutamwendea.
Mimi napenda tu venye madhe na believe.
Ile uchawi, si unaona ile uchawi walikuwa wanatumia.
Hadi anasema amen. Wow.
Niwaambia wakuwe ready. Walichozalisha leo wamenyonyesha na kimewaramba.
Oh.
Ndio hicho kimewaramba leo daktari.
Daktari unamuona huyu?
Ni asanti daktari.
Oye, aki wacha tu leo sikuhurumii.
Ona.
Asanti daktari.
Ona msichana mrembo.
Kulikuwa na we ni msichana mwenzangu, lakini the moment ulitanga mwingine kiwete, hapo ndo nili draw the line.
Just imagine.
Siwezi endelea kukusaidia, lakini wewe ng'ang'ana na maisha yako na hali yako, ujikune, ujitoe ngozi kuwe mweusi sasa.
Hii rangi ni mimi ndio nimempatia na pesa yangu.
Kijana wangu amekulea vizuri, umekuwa msichana mrembo. Sasa kitu yenye sasa unaweza mwambia na shukrani yenye unaweza mpea ati ni kumuita kiwete.
Anaita kiwete. Hiyo ni madharau gani daktari?
Ukijua hiyo kiwete yote ni anti yako alikuwa amefanya kijana wangu akuwe kiwete.
Sasa kitu imebaki ni mali yetu urudi.
Mtarudi kwa wachawi tena?
Ai, hapana. Daktari sasa tusaidie.
Awasaidie.
Na mali mtarudisha.
Na ulikuwa umemuita watakataka.
Hapana, yeye ni mzuri.
Na mbona kwanza si kuja hapo. Mbona ulitudanganya ati kwamba umeuza nyumba na ni uongo?
Nimeuza.
Umeuza wapi? Sema ukweli juu daktari yako hapa atakuadhibu tena. Umeuza nyumba hujauza?
Sikuuza.
Mbona ulitudanganya?
Nilikuwa naitaka.
Ulikuwa unaitaka? Na si ulikuwa unaishi kwa hiyo nyumba? Kama ulikuwa unaitaka ungeendelea tu kukua nini? Mfaithful na mloyal kwa eh?
Sitaki kurudisha mali.
Hutaki kurudisha mali ya kijana yangu na daktari yako hapa.
Sasa nitarudisha.
Daktari tusaidie.
Utarudisha?
Mtoto mmeficha wapi? Auntie? Mtoto mmeficha wapi?
Mtoto ako nyumbani.
Ako nyumbani. Utairudia kukutana kiwete tena?
Hapana.
Hata siwezi kusaidia. Kwanza kaa hapo kidogo.
Jikune kidogo.
Ndo tena ujue kwenye unaendanga siku zuri. Na nikakwambia usiite hadi daktari wa takataka hukusikia.
Na kiburi ishe.
Hiyo uchawi ambaye alikuwa anaendea, unaona kimewarudia.
Alikuwa anaona kuna nguvu mingi sana.
Alikuwa amepewa hata kitu ya macho kurudisha kiwete, lakini nilikuwa nimekukinga hawezi.
Asante daktari.
Naam.
Asante daktari. Na mimi nilijua ndasaidika. Vile moment nilipatana na huyu, nilijua tu atani direct vizuri na alikuwa amenielekeza na alikuwa nimeona vile amesaidia watu. Nikajua hata mimi ndasaidika. Mama, hata usijali, mali yetu pia itarudi.
Vitu zitarudi, mali itarudi.
Sitajali.
So, ni nini unaona tunaanza kurudisha ya kwanza?
Sasa mimi niko sawa.
Tutaenda hiyo nyumba ya Kileleshwa na hiyo gari.
Wow. So, guys, from here, our next video, not from here, tunaenda kuendea nyumba.
So unajua Queen.
Hata hivi kwanza tunafaa tuwaache hivi, tuende na daktari, tuchukue nyumba alafu tuwakujie. Tuache. Nimekwambia usinishikie daktari.
Enda kwa anti yako, ndio huyo anti yako, ndio huyo.
Mimi nafurahia bana, mimi nafurahia.
Ndio huyo. Ita anti yako.
Uganga uchawi yenyewe imefika mwisho.
Hakuna kusaidia.
Mama ya John
Ah, huyu hapana, huyu mimi siko hapo.
Wewe usishike.
Usishike mama ya Jonte.
Mumenitesa, mumenitesa, mumetesa mpaka mtoto wangu.
Usishike mamangu wewe, usishike mamangu.
Si ulikuwa hadi unampiga.
Usishike mamangu wewe.
Si ulikuwa unipige vile ulikuwa unanipiga.
Sasa pigana, pigana sasa.
Piga mtoto wangu vile ulikuwa unampiga ukimuita kiwete.
Daktari tusaidie.
Muite kiwete tena.
Kuna kusaidiwa.
Hakuna mtu anakusaidia hapa. Muite kiwete tena.
Mwite kiwete.
Muite.
Pole.
Haya, nikuja unichape vile ulikuwa unanichapa.
Mwite.
Hapana, siwezi muita sasa.
Mtarudisha kila kitu. Na mbona mlikuwa mnatudanganya?
Eh. Ai.
Mlikuwa mnaona tumetulia, mnaona sisi ni wajinga.
Wewe.
Hata sisi tunakuwa tumejipanga.
Ukiturushia maneno, rusha maneno sasa vile ulikuwa unarusha maneno. Rusha maneno anti.
Saidieni.
Sasa ni kusaidiwa sasa.
Hakuna mtu anakusaidia.
Nyinyi ndio mmekuwa sasa kusaidiwa.
Enda usaidie mtoto wako. Ona vile umeweka mtoto mdogo kama huyu kwa shida. Enda umsaidie.
Umemharibia hadi ndoa.
Umemharibia ndoa, juu wewe hujaolewa, ulivunja ndoa yako.
Umemharibia ndoa.
Hauna bahati wewe.
Daktari.
Naam.
Mi kitu napendea daktari ni ati hajui kunini, hajui kubembeleza kitu. Kama umekosea anakuadhibu hapo hapo na unafanya kila kitu na anafichua kila kitu yenye ulikuwa unafanya mbaya mbaya. So kama unataka nini need yake bado tunaweza kuhelp through daktari. So Mama Jonte.
Mimi kazi yangu ni kusaidia na nasaidia na haki. Kama mtu alikula kitu ya mtu na atarudishiwa na anarudishiwa kwa haki na lazima haki itendeke. Naam.
So nguvu zao zimeisha kabisa.
Zimeisha na hiyo uchawi.
Hawatarudi huko tena.
Hatarudi, lakini nimewadhibu. Hawezi rudi huko.
Hey, asante sana daktari.
Karibu.
Wacha wajikune.
Hey.
Nataka wajikune hivyo wakuje watupige vile walikuwa wanatupiga. Arushe mdomo vile alikuwa anarusha na mateke, arushe ona sasa mtoto.
Mtoto
Ona, wewe umeingiza huyu.
Oh, yo, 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 yo.
Umeingiza mtoto kwa shida.
Mama yangu.
Mtu alikuwa anaishi vizuri, anakalishwa vizuri, anaishi maisha yake, umemchanganya.
Ona sasa umemharibia maisha msichana mdogo
Saidieni,
Utairudi
kama huyu.
Huyu mama
kwa wachawi tena.
saidieni.
ashindwe huyu.
Utarudi kwa wachawi?
Kaka hivyo.
Saidieni.
Kaka hivyo.
Jikune tu kidogo
Mama,
Nenda huko.
mam.
enda huko.
Kaka tusaidie.
Nenda huko usituambukize bana.
Ulikuwa karibu kuniangusha kwa fence.
Ulikuwa karibu kuangusha.
Mpaka unatusukuma, mpaka unataka kutuvunja miguu. Tuvunje sasa.
Rusha sasa mateke zenye ulikuwa unarusha. Ukituongeresha vile unataka. Ukasema tuite daktari wa matakataka, ndio huyu daktari wa matakataka.
Ndio huyu sasa.
Mwite.
Muite sasa matakataka sasa tu.
Ni mzuri.
Muite.
Muite sasa.
Ni mzuri, umemjulia wapi ni mzuri? Amekufanyia nini ndio ujue ni mzuri?
Daktari tusaidie.
Hakuna.
Mtarudisha mali.
Tutarudisha.
Kutoka hapo Queen. Hawa watakaa hivyo mpaka tuende huko kuturudishe mali.
Ya daktari hapana, lakini wacha tu tuwahurumie.
Acha wapate adhabu.
Wacha tukaekae hapo, tuwaache wateseke kidogo, alafu warudi sawa, tuone kama wakitusumbua tena tunawaadhibu.
Tunawaadhibu tena.
Si ndio daktari?
Sawa.
Hatutarudia.
Niwarudishe.
Hatutarudia.
Wacha warudishe kwanza, tuwarudishe sawa, alafu watu tuongee nao tusikie.
Wanaweza tuambia siri zingine mingi.
Ndio. Ndio.
Kujeni hapa, hata msivae hizo nguo zenyu.
Nimewarudisha.
Kujeni hapa, hadi nasikia kujikuna kama nini. Kwani nimefanya nini? Kujeni hapa. Kujeni hapa. Mlikuwa mnaenda wapi? Eh? Mmesikia aje? Mmesikia utamu? Mtairudi huko? Umejikuna vizuri? Ulikuwa unasikia aje ukijikuna?
Kiburi imeisha sasa. Umetulia hata hutaki kuongea vibaya.
Si ndio?
Ongea ile mingi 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 yenye unaongeanga.
Alikuwa anaangalia hadi kamera. Inuka, angalia watu wakuone.
Ongea ile mingi mingi unaongeanga.
Utatuongelesha vibaya tena?
Utarudi kwenye ulikuwa unaenda tena?
Hapana.
Ulikuwa unaenda unapewa nguvu zinakaa aje? Sasa tuongeshe
Uchawi ni mbaya, ni mbaya, sitairudia.
Utairudia? Are you sure? Ama utatoka hapo tugeuzie?
Hapana.
Shi kuja hapa. Daktari
Kuja mtoto wangu hii side, kuja hii side.
Hata nikuja hapa.
Kuna vitu nani daktari alitutajia hizi vitu zenye sasa mlikuwa umetoa wapi? Kuna vitu daktari alikuwa ametutajia zenye ulitudanganya. Mbona ulitudanganya uliuza nyumba?
Lakini nitarudisha.
Swali ni ati mbona ulitudanganya?
Si mtu mali ni poa. Nilikuwa nataka tu na sasa nitarudisha.
Utarudisha? Utarudisha kila kitu.
Kila kitu. Hata anaweza tunaweza enda naye saa hii.
Na mtoto Na huyu anti yako utamwambia aje huyu wako hapa?
Sitaki kumwona karibu na mimi. Mtu aishi maisha yake, mtu aishi maisha yake.
Nakubali kurudisha kwa uchawi tena.
Nataka uapologize Mama Jonte on behalf of your aunt. Cause mulimdharau hadi mkamuongelesha vibaya. Unajua hivyo ni vibaya.
Na siwezi taka punishment tena.
Huwezi taka? Kwanza apologize mate. Hiyo ni tabia mbaya. Kushinda mkisukuma mama kama huyu huko kwa fence juu ya kukimbilia mali. Nataka uapologize saa hizi watu wakisikia.
Okay, mom, niko sorry.
Ongea na yeye. Mama umsamehe, lakini mimi simtaki.
Ongea.
Mom, sorry. Sitairudia tena.
Ulifanya hivyo kwa nini?
Ni tamaa.
Tamaa ya nini?
Tamaa ya nini?
Pesa.
Sasa pesa gani na hukuwa na pesa wewe?
Ya
Mbona ulikubali mambo ya anti yako?
Sikujua.
Acha mate hiyo.
Samehe atasamehewa, lakini mimi simtaki tena. Mimi nataka tu mali yangu.
Ni sawa, enda.
Mama usikubali ya kuambia kitu yoyote. Usikuwe na huruma ya mzazi.
Aki naelewa.
Nisamehe.
Usijaribu kumhurumia hata kama yeye ni yatima.
Unaona mambo yenye umepitisha mtoto wako. Hebu apologize huyu mate.
Sitairudia tena.
Sitairudia tena.
Bado ako na kiburi.
Bado hiyo kiburi bado uko nayo. Ukijua vile umetesa huyu mtoto.
Majonjo, naomba msamaha.
Unaingiza huyu mtoto kwa dunia ingine.
Hata hakuwa anajielewa. Sasa ndio anakaa ni kama anataka kujielewa.
Mtaturudishia mali.
Mimi nitarudisha.
Sawa basi daktari.
Na bado kuna vitu zingine ulikuwa umenunua huko unatuambia.
Naam.
Unaona kwanza wasameheane saa hizi ama baadaye mali ikirudi?
Baadaye mali ikirudi.
Ya, wanaweza msamehea alafu wakose kurudisha mali.
Alafu wakose kurudisha mali ya kijana yangu. Mimi sina ubaya na wao.
Daktari.
Lazima nirudishe. Saa hii twendeni.
Inaitwa Queen. Inaitwa Queen.
Twende.
Ui,
Queen.
Ngoja kwanza.
unataka kubeba madhe?
Yes, tunaenda kuwapea mali.
Ngoja mimi usinibebe.
Huyo ako na mambo zake, mbona nawavuta hivyo, mwachilie.
Hapana. Simama hapo, simama hapo.
Daktari.
Wataomba msamaha baadaye. Hii inaweza kuwa ni ngozi ya kondoo, wajifanyie wazuri kisha wakatae.
Oh. Okay, ni sawa basi.
Naam.
Daktari, asante sana kwa kuja.
Asante.
Nashukuru. Juu tukikuita unakujanga, hujai kosa kukuja. Asante sana, na tukienda kuendea mali nataka ukue na sisi.
Lazima.
Kwanza umeniambia ni tunaendea nyumba.
Tunaendea nyumba ya Kileleshwa na gari.
Oh.
Nyumba na gari kwanza.
Lazima vitu zirudi.
Oh.
Lazima Jonte apate haki yake.
Oh.
Ukweli.
Na hiyo mali ingine tuonyeshe mahali iko.
Okay, ni sawa.
Ndakuonyesha. Yote ni jasho yako.
Pole pole tu.
Queen, mimi naomba niende, nitakuja.
So, Okay, asante sana daktari na safari njema.
Karibu.
Oops.
Nimelana.
Umelan? Okay, ni sawa. Madhe, wacha tuwapee time.
Wacha tuwapee time.
Wacha tuone kama wataitikia ama ni kutuchezea juu. Nataka tu daktari aende angalie hapo mbele, maybe najua hapo ameangalia, maybe hapo ameangalia hapo mbele nione venye wanaweza enda watugeuzie na hatujui. So wacha tungoje tu daktari venye akisema tuende kesho ni sawa, but si amesema kesho. So kesho tutakuwa tunaenda kuona nyumba mahali tulikuwa. Tuende turudishie Jonte. Mali inatoka kwako. Better tu ungekuwa like utulie, ungoje like bwana wako arudi. Ni nini ulikuwa umekosa ndo uamue hadi ulete mwanaume mwingine kwa nyumba? Juu si ati ulimleta wakati Jonte alikuja akiwa kiwete. Huyo ni mtu amekaa kwa nyumba yako. Mbona uliamua kuleta mwanaume mwingine?
Juu alikuwa mbali na mimi ni Dave. Lakini nitawacha.
Alikuwa na mwanaume mwingine mwenye alikuwa analisha na alirudi akapotea.
Just imagine na pesa yangu.
Basi unaona.
Huyu ni mtu wa kuamini kweli? Unaweza amini mtu kama huyu?
Alafu mnaacha mnafanya kijana wangu akue kiwete.
Imagine.
Si mngemuacha tu hivyo hata yeye basi atafute hata yeye bibi mwingine.
Sasa unaweza muelewa aoe.
Si ni mimi tu anao ama.
Aki umefanyia huyu mtoto tabia mbaya. Hadi unacheka. Huyu ni kama tu anajua mahali ataendea nguvu zake huyu.
Haina shida, hata sisi tuko na daktari.
Bora sisi tumelindwa saa hii. Kuna daktari wetu.
Ni sawa basi. Guys, wacha tungoje tuone kama wataitikia kurudisha nini. Na kuna kitu nimeona ni kama daktari amesahau, lakini nitampelekea. Kuna kitu nimeona hapa.
Mlikuwa mnafikiria mtaniweza.
Sasa hivi maneno gani sasa?
Shit. Guys, mkizajua ni nini? Daktari amesahau pete. Amesahau pete pale na nilikuwa nimeziona, nilikuwa nimefikiria kuzichukua. Na huyo mama amepotea nazo. So guys, ameshapotea nayo.
Ashabeba pete.
But unajua je, hata ende nayo daktari ametukinga. So wacha tungoje tuone venye itakuwa. Shi. Vaa tu viatu zako guys, keep tuned. Tukiendea mali. Hakuna kitu anatuweza, hata akibeba hiyo pete hatuwezi. So guys, bye and see you next time. Love you all.